Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha embrague na sensor ya joto, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali wa magari ili kubaini kama sehemu hizi zinahitaji kubadilishwa. Kwa hivyo, hakikisha unafanya uchunguzi wa bure wa gari lako kwa kutumia vifaa vya kisasa na mbinu sahihi. Baada ya kuthibitisha hitilafu, fuata hatua zifuatazo. Kufungua gari. Anza kwa kufungua gari lako na kuondoa gurudumu la mbele la upande wa kulia ili kupata ufikiaji wa embrague. Hakikisha umepata vifaa vyote vinavyohitajika kama vile funguo, screwdriver na vifaa vya usalama. Kuchukua embrague. Baada ya kufikia embrague, fungua bolts zinazoshikilia embrague kwenye sehemu yake. Tumia funguo sahihi na hakikisha unazihifadhi sehemu hizo ili usizipoteze. Kisha, kwa taratibu, toa embrague na uweke kando. Kuchunguza sensor ya joto. Kutafuta sensor ya joto ni hatua inayofuata. Sensor hii mara nyingi iko karibu na injini. Fungua bolts zinazoshikilia sensor na uondoe kwa uangalifu. Hakikisha unachukua picha au kumbukumbu ya jinsi sensor ilivyowekwa ili urudishe kwa usahihi baadaye. Kuweka embrague mpya. Chukua embrague mpya na uweke kwenye sehemu yake. Hakikisha inakaa vizuri kabla ya kufunga bolts. Funga bolts kwa nguvu inayofaa ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa kazi. Kuweka sensor ya joto mpya. Chukua sensor mpya na uweke kwa kufuata hatua ulizozichukua wakati wa kuondoa sensor ya zamani. Hakikisha inakaa salama na funga bolts zake. Kurejesha gurudumu. Baada ya kubadilisha embrague na sensor ya joto, rudisha gurudumu na ufanye uhakiki wa mwisho wa sehemu zote zilizofanywa kazi. Hakikisha kila kitu kimewekwa vizuri. Kufanya jaribio. Mwishowe, anza gari lako na uhakikishe kwamba kila kitu kinafanya kazi vizuri. Angalia kiwango cha joto na uhakikishe embrague imefanya kazi kama inavyotakiwa. Kama kuna matatizo yoyote, rudia hatua zinazohitajika ili kuboresha mchakato. Huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana katika maeneo mengi, hivyo unaweza kuomba msaada wa kitaalamu ikiwa unahitaji. Bei za sehemu hizi zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kufanya utafiti wa soko kabla ya ukarabati ili kupata bei bora. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.